Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye Mungu akupaye utajiri. Maana ndiye Mungu akupaye utajiri, akupaye nguvu. Kwa maana yake Mungu hatoi utajiri, ila anatoa nguvu. Akupaye nguvu za, sio ya. Tunafikiana hivyo? Akupaye nguvu za, sio ya. Naomba tufuatane vizuri kwa sababu lengo langu ni uelewe huo mstari, alafu kisha uelewa sasa imani itajengeka kirahisi ndani yako ya kuwa na matokeo ambayo Mungu anataka kwako. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Naomba nielezee vitu kadhaa kwenye mstari mmoja. Andika kipengele cha kwanza, utamkumbuka. Inaposema utamkumbuka, utamkumbuka. Hilo neno utamkumbuka limebeba vitu kadhaa. Limebeba vitu kadhaa. Kitu cha kwanza ni mahusiano. Utamkumbuka, kitu cha kwanza ni mahusiano. Kwa hiyo kwenye hilo neno utamkumbuka Bwana, hiyo ni dhana ya kimahusiano, utamkumbuka. Alafu jambo la pili ambalo liko kwenye hilo neno utamkumbuka, shukrani, gratitude. Ndio maana mara nyingi ukinisikia vizuri hapa kanisani wakati naambia sadaka, huwa nasema haya maneno, sadaka ni ishara ya shukrani, lakini pia sadaka ni ishara ya ibada. So offering is the first of all ni worship, alafu mbili ni gratitude. Kwa hiyo utamkumbuka, hilo neno tu moja hilo, bali utamkumbuka Bwana. Hilo neno utamkumbuka, bali utamkumbuka Bwana. Kumbukumbu 8:18, bali utamkumbuka Bwana, maana yake inaleta dhana ya kimahusiano. Hiyo dhana ya kimahusiano inajengwaje? Ya kwamba hiyo hatua ulionayo ujue haujaizaa peke yako. That's very important. Hapo ulipo hujafika peke yako. Ukiona Biblia inasema utamkumbuka Bwana, maana yake anataka ujue ya kwamba hapo ulipo sio wewe. Hapo ulipofikia sio wewe. Kwa ni dhana ya kimahusiano. Unajua kabisa kwamba Mungu alikuwa nyuma ya haya matokeo nilionayo. Ndio napata neno utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa ile utamkumbuka maana yake jua haukuwa peke yako, mlikuwa na yeye. Na mnaelewa yeye ndio nguvu kubwa zaidi ambayo inakusaidia kusimama kwa nafasi fulani. Kwa hiyo matokeo ulionayo ni yeye. Utamkumbuka maana yake unajua hata kama unapata faida ya shilingi 20,000 per day, hujue kabisa hiyo ni neema ya Mungu na iko hapo amekusaidia. Kuna watu wengine ambao hawajapata, hawana, yani omba omba kwa kifupi. Lazima ufundishwe hivyo na uelewe. Wakati unaanza kulalamika lalamika, si ya leo imepungua, ya leo haijakaa vizuri, jana ndio ilikuwa imekaa vizuri. Usahau kuna mmoja analala chini ya daraja. Ya, kuna mmoja anaomba omba, kuna mmoja anafagia. Mkitoka nyewe mkishuka kwenye gari, yeye anafagia gari anapata hela. Kwa utamkumbuka maana yake unajua ni yeye alikuwa hapo wakati unapata matokeo. Jambo la pili kwenye hilo neno utamkumbuka ni dhana ya shukrani. Dhana ya kwanza ni mahusiano. Unajua kabisa tulikuwa wawili. Alikuwepo Mungu hapa anayefanya kazi ndani yangu. Nasema kutaka kwetu na kutenda kwa kutimiza mapenzi yake mema. Kwa hiyo ni Mungu anayefanya kazi ndani yetu. Kwa kila level ambayo unaikamata rohoni na mwilini, ni Mungu anafanya kazi ndani yako. Ndio hiyo nguvu inayokusukuma kupata haya matokeo. Alafu mbili ni shukrani. Utamkumbuka maana yake ujifunze kuwa na moyo wa shukrani. Ndivyo alikuwa anaambiwa na Waisraeli. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Anajaribu kuwakumbusha kitu gani? Ulipokuwa unatembea jangwani, sendo zenu hazikuisha. Mnaelewa muujiza ambao walitembea nao wana wa Israeli ni kwamba sendo zao, miguu yao ilipokuwa inakuwa na sendo zilikuwa zinakuwa. Zile sendo hazijawahi kusagika kisigino. Zilikuwa vile vile mpaka wanaingia Kanaani. Jaribu kufikiria. Walivyokuwa wanarefuka na zile kanzu zao zilikuwa zinarefuka. Walikuwa wanavaa mavazi fulani kama kanzu fulani. Zilikuwa zinarefuka na wao. Jaribu kufikiria. Unakuwa unaona kabisa kadiri mguu wako unakuwa na sendo inakuwa. Haisagiki nyuma huku kwenye sole. Unarefuka na nguo inarefuka.
Jangwani hapakuwa na viwanda vya nguo. Jangwani hakuwa na muda wa kutengeneza nguo. Jangwani hapakuwa na kiwanda cha viatu. Kwa walitembea na huo muujiza. Lakini pia kingine, kila ambacho walimtaka Mungu awafanyie, aliwafanyia. Step by step. Wametoka kwa mkono ulio hodari, wamevuka bahari ya Shamu kwa mkono ulio hodari. Mungu akaiweka ile miji inayofuata baada ya bahari ya Shamu kama mji wa Ai, akaitia mikononi mwao, wakazishinda. Wamepita stage by stage, up almost wanakaribia kuingia. Almost wanakaribia kuingia. So kwenye mstari wa pili sura hiyo hiyo unaona Mungu anamwambia hivi, nilipitisha vitu vyote mbele yako. Niliwahi kupitishia njaa ukaona njaa. Niliwahi kupitishia shibe ukashiba mno mpaka ukakinai. Unakumbuka wale kula nyama mpaka zikatoka puani. Maanake mpaka walikinai. Nilikupitishia kila kitu mbele ya macho yako. Nijaribu moyo wako, nicheki moyo wako unaongea nini. Moyo wako unaongea nini ukiwa umejaa? Moyo wako unaongeaga nini ukiwa hauna? Moyo wako unaongea nini ukiwa navyo tele? Mpaka unajiuliza maswali sasa, hapa nafsi yangu umejaa tele, nifanyaje? Nile nifurahi, nitoke out ili nipunguze punguze makali ya hela nilionayo. Alikuwa na cheki mioyo yao. Alikuwa na cheki mioyo yao, anaikagua. Walivyoshiba wakasema, ai, hii mana tumekula ai, mana tu inatuchosha, hata kama imetoka mbinguni. Mungu akasema, ise, tuheshimiane, hiki ni chakula cha malaika. Yaani mapa chakula cha malaika, tuheshimiane. Hiki ni chakula cha mbinguni cha malaika. Biblia inasema walipewa chakula cha mashujaa. Wale jamaa walikula chakula cha mbinguni, maana ilitokea mbinguni. Lakini wakaelewa, walipoelewa wakasema maana tu ya tubadilisheni mlo haraka. Umeona ndugu? Haya, kutoka kwenye dharau hiyo wakafika mahali walivyotamani kula nyama, wakasema, aisee Musa, roho zetu zinakauka. Haiwezekani roho yako ikakauka kwa kukosa mlo mmoja. Roho zetu zinakauka. Roho zetu zinakauka. Bora wangesema tunaumwa njaa. Roho. Maana hiyo ni shida ya kiroho. Roho zetu zinakauka. Lakini pia tumekumbuka matikiti yaliyoko Misri. Ya, tumekumbuka matikiti ya Misri, tumekumbuka paka na vitunguu saumu. Wakasema tumekumbuka na kitu gani kingine? Matango. Imagine watu wakasahau mkono wa Mungu uliogawa bahari ya Shamu. Wakawa wanakumbuka matango. Ni kadharau fulani. Haya. Mungu akamwambia Musa, usijali, nitawapa nyama. Ndio ukorofi ulianzia pale kati ya Musa na Mungu. Pale pale. Walipishana na Mungu na Musa safari yake ilishia pale. Musa akamuuliza Mungu, taua wanyama wote wa mwituni kulisha majitu haya, maasi haya. Mungu akamwambia mimi nitawapa nyama. Utazitoa wapi? Musa akajenga mazoea hapo. Utazitoa wapi? Mungu akamwambia mimi nitawapa, mimi si Mungu. Nitawapa. Kwa mkono wa Mungu kaleta kware kutoka sijui alizitoa wapi Mungu, zikaja kwa upepo. Zikafunika makempu. Yaani wakawa wanaenda tu kiumbali kidogo, wanazikuta pale mpaka ziko chini. Unafahamu kware? Ni wakubwa kama kuku. Yaani maana yake wana wa Israeli walikula kuku. Katika vyakula ambavyo huwezi kuchoka kula ni kuku, rafiki. Kuku, awe, kuku silete mchezo. Kwa hiyo kuku wakala mpaka zikatoka puani. Yaani maana yake zikakinai. Wakawa hazitaki. Mungu akamwambia hakuna shida. Mungu akawa anaangalia walivyoshiba. Kwa ukiona neno utamkumbuka, maana yake anaangalia moyo wa shukrani ulionao. Ndio maana hakuna hatua mpya kama hakuna moyo wa shukrani kwenye hatua iliyopita. Mungu hawezi kukupa hatua mpya kama hujamshukuru kwa hatua iliyopita. Angalau pale ulipokuwa umetoka uko mahali fulani. Kwa anaposema utamkumbuka Bwana, maana yake pia anaangalia moyo wako wa shukrani. Kabla hujaanza kulalamika, angalia angalau baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako. Si ndio wakati tunafanya hivi. Kabla hujaanza kulalamika, Bwana hii kitu, unaanza kuangalia at least yale ambayo yapo yanakufanya uwe hapo mpaka ulalamike. So, unajua anayeumwa alalamike, mdomo imefunga tu, amewekewa drip. Amenyamaza, tunampungia hivi, mbea pole sana. Amekaa amenyamaza, drip zinatembea. Lakini wewe angalau una mdomo wa kufanyaje? Wa kulalamika. Sawa eh? Angalau una mguu wa kutoa nyumbani kwako na kwenda kwa jirani ukaenda kulalamikia kule. At least. Kwa anaposema utamkumbuka Bwana, maana yake anatujengea dhana ya kimahusiano. Alafu mbili, moyo wa shukrani. Tuendelee na safari.
Si herufi za Kiswahili au za Kiingereza? Mimi siomba mnisomee Kiingereza, nimeomba mnisomee Kiswahili. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Aha. Maana ndiye akupae nguvu. Haya, maana yake unapata dhana gani pale? Mungu ndio mmiliki wa nguvu zote. Huwezi kutoa nguvu yote ukapata nguvu yote kupata matokeo fulani bila Mungu. Haya, maana ndiye akupae nguvu, sio moja za. Maana ndiye akupae nguvu za. Maana yake nguvu za kupata utajiri ni zaidi ya moja. Amesema maana ndiye akupae nguvu za, sio nguvu ya kupata utajiri. Amesema nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo ni zaidi ya nguvu moja. Kwa hiyo hapo utajifunza aina kadhaa za nguvu kabla siendelea kwenye vyanzo vya baraka. Aina kadhaa za nguvu ambazo zinaweza kumpa mtu tajiri kibibilia. Haya, ili alifanye agano lake aliloagana na baba zako, alifanye imara ilo agano. Naomba tuangalie Mungu aliagana nini na baba zetu. Hizo nguvu za utajiri ndo nitafundisha kipengele hiki baada ya hapa. Ila naomba nikuelezee kwenye hilo agano, ili alifanya imara agano aliloagana na baba zako. Haya, tufungue Biblia. Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Nizungumzie eneo la agano kwanza. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 13. Naomba mnisaidie chap chap. Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Labda nifike mimi sasa. Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Nimefika? Aya. Nataka nionyeshe kitu cha tofauti sana hapa. Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: kwa maana ahadi ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake. Kuna kitu kinaitwa ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu. Hakuna agano kama hakuna ahadi. Moja ya kitu ambacho ni cha muhimu kwenye agano ni ahadi. Huwezi kufunga agano na mtu isipokuwa moja, kuna ahadi ambayo inafanya mfunge ile agano. Kwa ahadi ndio mzizi wa agano. Ahadi ndio msingi wa agano. Maanake kama hakuna ahadi, hakuna agano. Kwa hiyo tunapozungumzia ahadi, maanake tunazungumzia agano. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake. Maanake nini? Mungu alifunga agano na Ibrahim kwa kumpa ahadi. Nataka nijue kama mmeelewa. Mungu alifunga agano na Ibrahim kwa kufanyaje? Kwa kumpa ahadi. Ahadi hiyo ilikuwa ni ipi? Kwamba yeye atakuwa mrithi wa ulimwengu. Na alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Tutoke hapo tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22. Chap chap. Nataka nielezee baadhi ya vitu hivyo ili kutoka hapo utanielewa vizuri. Mwanzo sura ya 22. Haya. Mstari wa 17, mstari wa 16 kuelekea mstari wa 17. Mstari wa 16 kuelekea mstari wa 17. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. Angalia wakati Ibrahimu anapokea baraka. Na katika kuzidisha nitauzidisha. Angalia, hajasema nitakuzidisha. Nataka muone hiyo kitu. Hilo ndio agano. Tukisema agano maana yake ni ahadi. Angalia anachokisema Mungu. Katika kubariki nitakubariki. Maana Ibrahim nitakubariki. Alafu kuna kitu kinatoka kwa Ibrahim kinaenda mbele ya Ibrahim ambacho nakufurahia zaidi. Kinasema katika kuzidisha, sio nitakuzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako. Ndugu yangu, hiyo ndo namna ya kuchukua malango ya miji.
Biblia inasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. That's very powerful. Mstari wa 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. My good God. Angalieni hiyo kitu. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Maana yake nini? Kwa sababu umeitii sauti yangu. Angalia maana yake nini? Sio tu kwamba Mungu alimbariki Ibrahim, lakini Mungu alimfanya Ibrahim kwa mfumo wa baraka ya dunia na ya mataifa. Anamaanisha kitu gani? Wazao wake ambao ni sisi, nitakuonyesha hapo baadaye. Sema ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipata Ibrahim na uzao wake. Anaposema katika uzao wako mataifa yote watajibarikia, maana yake nini? Ilikuwa ni lengo la Mungu kutufanya mimi na wewe kuwa baraka. Mimi siangaliagi mazingira yananiambiaje. Ila waga natembea barabarani peke yangu najiambia hivi, I am the blessing to the nations. Kwa sababu nasema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Mimi siongeagi hali na mazingira sasa hivi kwa sababu haya yanakudanganya. Tukisema neno imani, tukitamka neno tu imani, ni kuwa na uhakika na vile ambavyo havionekani, kana kwamba umevishika. Ndio maana Biblia inasema kwamba faith is a substance of things, is an assurance. Angalia ahadi inachokuambia, inakuambia umekuwa mrithi wa ulimwengu. Maana wewe ni baraka ya dunia, wewe ni baraka ya mataifa. Umeona hiyo picha? Aha. Alafu sasa Biblia inasema mataifa watajibarikia kwetu sisi ambao ni uzao wa Ibrahim. Maana sisi tumebeba baraka ya mataifa. Naomba nikuonyeshe kitu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Yaani ufahamu huu unaamsha kitu ambacho kinaitwa imani ndani yako ya kujiambia siwezi kuwa maskini kwenye haya maisha. Kwa sababu ni dhambi. Ni dhambi kama dhambi zingine kuwa maskini. Kuwa na mtizamo wa kimaskini, kuombaomba watu, ni dhambi kama dhambi zingine. Kwa sababu hujayafanya mapenzi ya Mungu. Angalia Biblia inachokisema. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Tusome. Biblia inasemaje? Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara pili, kilichouawa cha kwanza ni laana. Kristo alitukomboa. Biblia inasema naye alitukomboa katika nguvu za giza. Imetupa picha tayari. Alitukomboaje? Kwa kututoa kwenye laana. So manake niko nje ya laana, niko ndani ya mfumo wa baraka. In fact, sio kwamba mimi sio, wewe sio maskini unayejitahidi kuwa tajiri. Huo ni mtizamo mbovu. Ndio maana hapo tumepata dhana za kuwa na makanisa ambayo yako Afrika ni makanisa ambayo yamesha play akili za watu. Akili za Afrika wengi ni kuwatia moyo. Na hiyo ni mbaya sana. Mbaya sana. Yaani wameshaanza kuplay na akili za Afrika kwamba ukitaka ukamate akili ya Mwafrika mtie moyo. Sasa watu badala ya kujenga imani wanatia moyo. Sasa angalia Biblia inachokisema. Alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa hiyo maana yake yeyote ambaye yuko chini ya Kristo, yuko ndani ya Kristo, damu ya Yesu ilizungumza kwa ajili yake, hayuko chini ya laana. Biblia imesema. Kwa hiyo hizo hisia zako ukiamua kujitekenya mwenyewe ujiangushe ni wewe. Ila mimi ndo nakwambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Angalia Biblia inachokisema, alitukomboa katika laana ya Torati. Hakuna laana iliyokuwa mbaya iliyomfanya Mungu atoke mbinguni akavaa mwili kuja kumwokoa mwanadamu kama laana ya Torati. Ilikuwa ni kongwa lile. Angalia kitabu cha, kama unataka kujua uzito wa kitu, angalia kitabu cha Mambo ya Walawi. Alafu angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Angalia vile vitu ndugu yangu. Oh, angalia zile penalty, ni vitu vizito, ni kongwa, huwezi kubeba ule mzigo. Mungu alivyoangalia akasema hii kitu nimewabebesha ni ngumu sana. Usio kasahau kuna kitu tunakiita amri 10 za Mungu. Alafu kuna Torati na manabii. Torati ni Musa na manabii. Torati maana kuna yale ambayo Mungu alimwambia Musa akiwa mlimani yalikuwa 10.
Kuna yale ambaye Musa aliyakuza kutokea kwenye wale 10 yakawa ni mzigo wa kuwalemea wana wa Israeli. Kwa hiyo maana hakuna mtu hapa ambaye aliwahi kuwa na mzigo mzito zaidi ya Torati. Ukisikia neno laana ya Torati, ilikuwa ni laana kubwa kuliko zote. Mpaka ilifika level ambayo Mungu akaona akasema hivi, mwanadamu hawezi kuishi kwa hii kitu. Hawezi kabisa. Isipokuwa mimi nimeingia ndani nikaifanya kupitia yeye, hawezi. Sasa kwa nakupa picha gani? Hii ilikuwa ni kubwa kuliko laana ya baba zako, laana ya bibi, laana ya ibada za sanamu. Hii ilikuwa ni kubwa kuliko zile. Kwa hiyo kama tukuomba katika laana ya Torati, ujue na zile zingine zote ambazo ulikuwa unaambiwa, laana za majina, laana sio za nini, laana zote, maana yake amekutoa kule. Kwa hiyo ndani yako, kwenye asili yako humu ndani hauna laana. Biblia inasema kwamba Mungu alituita turithi baraka. Maana sisi ni warithi wa baraka, sio warithi wa laana. Unapozaliwa mara ya pili unakuwa kiumbe kipya rohoni, kunakuwa na transaction, unakuwa mrithi sio wa laana ya bibi zako, unakuwa mrithi wa baraka za Mungu.
Amen.
Kutokea pale, na sio tu baraka za Mungu, unarithi baraka za Ibrahim. Wezi kunitokea kwa ndoto kaniambia nimelaaniwa. Hakuna mtu ambaye kuniambia sentence nikamwelewa. Ndio maana napaga huu mfano. Ni kama waga narudia mara kwa mara, lakini uliwahi kuniinspire mimi. Huu mfano uliwahi kubadilisha maisha yangu sana. Huu mfano uliniinspire mimi. Mimi hapa sijui nyinyi. Kwamba wamekaa couples, mume na mke ibadani. Na nilikuwa mimi siyasimulia, nimesoma mwenyewe kitabu. Kwa maana yake huyo mchungaji aliyeandika ndiye aliyeandika, na mimi ndio nimesoma kwa kile ambacho alikiandika ambacho kimetokea kanisani kwake, kile inspire. Anasema wamekaa couples ibadani. Alafu Bishop Oyedepo akatamka akasema watu wote ambao wana shida, wana laana za uzazi toka mbele. Shida ya uzazi na laana za uzazi wanatumia hivyo. Toka mbele. Watu wakaanza kutoka wanakimbia mbele ili wakafunguliwe. Huyu jamaa amekaa na mke wake hapo, wana miaka ya kutosha. Wanaelekea kwenda kwenye makamo kabisa, hawajapata mtoto. Jamaa amekaa, mke wake akinyanyuka. Sasa fahamu wanawake waga ni wana ile prompt obedience, wanalotiwa hapo kwa hapo. Akamshika akamwambia hivi, kaa chini. Yanayoendelea atakwambia nyumbani. Muda hautoshi kuambia hapa. We, baba anatuita. Kaa. Nitakuelezea nyumbani. Wewe, tunapishana na baraka ya wakati. Wewe kaa, tuongee nyumbani. Walipofika nyumbani mwenzake sasa akakasirika sasa, kwa nini ulinikalisha pale wakati baraka imeshatupita, hatujatii? Akamwambia siku kadhaa zilizopita nilisoma Biblia inasema hivi, Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Na Waefeso 1:3 inasema atukuzwe Mungu Bwana wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Nikajua ndani ya Kristo nimepokea baraka zote, na moja baraka niliyopokea ndani ya Kristo ni ya uzazi. Pale aliita watu wenye laana za matumbo. Ndio maana mimi sikuinuka. Nataka mnielewe sasa hapo. Hapo aliita watu wenye laana za matumbo. Kuna watu ambao mko hapa kanisani. Anaweza hata kuja hapa, yamkini hata mchungaji mwingine akasemaje? Naona kuna mtu ana laana humu ndani. Akielezea hali yako, una respond kwenye mazingira ya mwilini, sio kwenye imani. Ndugu yangu, imani sio hisia, hisia sio imani. Imani kitu kingine. Imani nguvu nyingine ambayo nataka muda mwingine wa kuifundisha vizuri. Alitukomboa katika laana ya Torati. Hem, sema kwa sauti, siko chini ya laana. Usiniambie kitu cha kurithi. Siwezi kuelewa unazungumza pointi gani ukisema narithi kitu. Umerithi wapi? Unajua nyie lazima mshift ufahamu. Umerithi wapi? Kwa nani? Wengine tumerithi kwa Kristo, wengine mko hapa hapa kanisani mmerithi kwa bibi zenu. Ndio maana kikao ukianza kuongea unasema mimi nafikiri bibi yangu. Bibi yako amefanyaje? Hata imekuwa mtu akiwa wapi? Ndani ya bibi. Usiona, ndani ya bibi amekuwa kiumbe kipya. Nisikilize, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya babu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya msonga. Msonga mkindo babu wako, mimi sijui. Nimetunga hilo alipo duniani.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya msonga amekuwa wa kuteswa. Ndio hivyo, hiyo ndio akili umekaa nayo kichwani. Shida yangu, najua shida yetu bwana pale kwenye ile familia ni ile shangazi yetu yule. Yule hakutakii mema. Yaani, akikuangalia tu hivi umekufa. Ndio shida inaanzia pale. Shida ni yule shangazi yule. Yule shangazi yule akakutembelea. Biashara inakaukia hapo hapo. Niliwafundisha jana, baraka inakuja kwa mtu kwa kusemwa, kwa kutamkwa. Nakumbuka ushuhuda mmoja ambao uliwahi kuniinspire. Na hapa hizi shuhuda ili kuwajenga, kwa sababu watu wengi kwetu huku bwana wanaitikia hisia sio imani. Yule kijana walikuwa na mchungaji wake, yule anaitwa Pastor Paul Enenche, walikuwa na mchungaji wake. Sasa wakiwa ibadani, kuna tukio lilifanyika, mchungaji akampa koti lake. Maana kuna kitu alikuwa anakifanya rohoni, akampa koti. Alivyompa koti akamwambia nenda nalo. Yule kijana alikuwa amefanikiwa, so uchumi wake ulikuwa umekua. Akaenda nyumbani kuzindua nyumba ambayo alikuwa anaijenga ya mama yake. So wana mjomba mmoja yule ambaye akija kukupa mkono, yani akija kukupa mkono hauchukui siku tatu. Yani akija kwa hilo tukio tu, kama sio wewe kuna mmoja amekwenda. Na sio cha kujificha, ni wazi. Na wanamfahamu hivyo. Alivyoenda, yani hivi sio vya kusadikika wala sio story, ni kweli. Akaenda. Mjomba akapiga simu akasema nakuja kuwaona. Nakuja kuwaona. Mama yake akaanza kumfukuza mtoto. Wewe ondoka nyumbani kwangu, ondoka. Pakawa na msiba nyumbani. Kwa sababu mjomba amesema anakuja kuwasalimia. Na anakuja kuangalia uzinduzi. Anakuja kuangalia uzinduzi wa nyumba ya mama. Mama akalia usiku wote. Akalia usiku wote, naambia kwamba nimekupoteza na wewe, nimekupoteza na wewe. Wewe bado ulishaanza kuwa mwanga kwenye maisha yangu, nimekupoteza. Analia hivyo. Kijana akamwambia nafikiri mama ulikuwa unifahamu. Nafikiri bado nafikiri tuna class moja rohoni, ulikuwa unifahamu. Ndio nazungumzia watu kama hao, ulikuwa unifahamu. Mjomba akaja kesho yake, msiba, watu wanaozungumza wanasema hapa tayari kijana amekwenda. Kijana mzuri, mwenye moyo mzuri, tumeshampoteza. Kijana alichokifanya, sema kwa sauti baraka. Baraka. Akaenda kuchukua koti la mchungaji wake, ndo akalivaa siku hiyo. Akatoka na koti la mchungaji wake. Anko akaja. Anko, anko. Ay, nifurahi kuona anko. Ay, nikukumbatia anko. Mambo ya mikono ya nini? Nataka ni nilicho nacho nicho nikupacho. Haya. Ay, anko. Unaongea nini bwana? Mama anataka kuzimia. Yule mtoto ndo, yani mtoto ndo kiazi kabisa, wangesema Waswahili wa leo. Kili mbovu kabisa. Sio mkono. Nikumbatie. Akamkumbatia na ile koti. Wewe ungesema tu ni mchungaji tu aliyeenda over tu koti. Lakini limembana. Koti. Alivyomkumbatia na ile koti. Akashake hand. Wow, anko. Namkumbuka unamweka sawa anko. Akajiuliza, akatoto kana dharau mno. Mimi sijawahi kukumbatiwa na mtu hapa kijijini. Kama nikumbatia. Siku tatu baada ya kumkumbatia anko, anko akafa. Siku tatu baada anko akafa. Akaondoka. Yule ni mtu ambaye alikuwa anajua ni nani. Ambaye alikuwa anajua laana haiwezi kufanya kazi kwa maisha yake. Aliyekuwa anajua na baraka ya Ibrahimu. Alikuwa anajua na baraka nzito ndani yake, ikakwenchi nguvu ya laana. Na sikia, sio kwamba ilivunja nguvu ya laana, ilimuua. Mpeleka laana. Tulisoma jana kwamba laana ina tabia ya kuruka. Akafa yule jamaa. Anasema anafika kanisani kwao, salisha wacha nyumbani wakaga, anafika tu naambiwa anko amekufa. Nilijua. Watu wa Mungu, ulichokibeba ni kizito, kikimshukia mtu hivi kinaweza kumpeleka chini. Ulichokibeba ni kizito. Wewe hujambeba mwanadamu, umembeba Mungu. Hawa walogi hawa wanaokaa kwenye madhabahu za giza wanatamka tamka maneno, ni watu. Ni watu wameumbwa na Mungu. Ni watu ambao wanaona kabisa kwamba jaribu kufikiria toka tunamfahamu Mungu, toka tumeweza kumsikia Mungu, umewahi kumsikia Mungu ameanguka na ungo. Ikuonyesha kwamba ndugu ni wadogo.
Mungu amekuona kabisa kwamba panavuja mbinguni. Malaika wanadondoka dondoka, kuna shida jamani, inaendelea mbinguni. Msiogope anaendelea hapa duniani. Malaika wanaanguka anguka moja moja. Mimi kusikia kitu kama hicho ni mfumo mgumu. Hujawahi kutingishwa na mtu. Wanasayansi waliwahi kutembea wakaenda kumtafuta alipo, wakapotea. Walisahau kwa Mungu ni roho, Mungu sio eneo. Alitukomboa katika laana ya Torati. Nitoke hapo. Tukomboa katika laana ya Torati. Najaribu kuclear akili yako ile ya nyumbani kwetu, ukipanda juu tu hivi unakatwa. Basi naona utakuwa unakata unaokata. Ni rahisi tu. Haya, alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Yesu hakuchukua laana, alifanywa. Imagine pale msalabani, laana alikuwa amekaa msalabani. Laana amekaa msalabani. Alifanywa na identity. Sio alichukua. Angesema hapa Kristo Yesu, angesema kwa kuwa alichukua laana kwa ajili yetu. Biblia inasemaje? Alifanywa. Manake alikuwa laana, jina lake lilikuwa ni laana akiwa msalabani. Ndugu yangu, nakuaje maskini? Mimi hapo ndo waga naamini ya kwamba watu watakaoenda mbinguni maskini watachapwa fimbo. Hapo kwa moyo wangu wote naamini hivyo. Mtumwa yule asiyefanya mapenzi ya Bwana wake atachapwa sana. That's what I believe. Wewe jipeleke tu. Umekosa hela za kutibiwa hospitalini, baba, hamna shida, nasikia kuitwa. Unasikia fimbo, sio kuitwa. Nasikia kuitwa na sauti yake. Mbinguni kuna fimbo, sio kuitwa. Nasikia kuitwa. Ah, mimi hapana, mimi hapana. Naona kuitwa ndani. Wakati hata hela, mtu mmoja akasema hivi, ni kweli kuna magonjwa duniani. Ni kweli kuna magonjwa duniani. Ni kweli kuna maskini duniani. Lakini hakikisha unapoenda mbinguni visende na wewe. Yaani maana ni kweli kuna kuondoka duniani ili usiondoke na ugonjwa. Ni kweli kuna kuondoka duniani ili usiondoke na ajali. Ndio maana tunakufundisha kila siku. Ni kweli kuna kuondoka duniani ili usiondolewe na kansa. Umeshiba miaka yako, hata kama unasikia taarifa 1000 nje. Amini neno la Mungu. Wewe amini kwa moyo wako wote ya kwamba unamaliza siku zako 110 ukitaka. Ukitaka namaanisha. Mtumishi, mmekuwa na kufuru kiasi hicho? Ndio tunazo. Mtumishi, mmekuwa na dharau hivyo, mnampangia Mungu. Atumpangii, ndio yeye ametuambia. Atuambia mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Kwani kikataa sifi. Vipi hapo? Vipi unavyoangalia kwa huruma? Vipi hapo? I tell you, mimi sifi. Yaani kelele unakipeleka wapi? Unaenda mbinguni unadaiwa kodi. Hujalipa kodi ya mama watu. Afu ghafla huko mbinguni, papo unaambia Yesu, Yesu nakutukuza, anakuambia angalia nyuma yule anaelia yule. Hujamlipa kodi ya miezi mitatu. Mambo ya ajabu sana. Nimesikia yule mtu anasemaje? Ni kweli, ni kweli, ni kweli tuliokoka, kwa hiyo mshike Yesu. Kwa hiyo mbinguni hatuendi na mali. Ni kweli mbinguni hatuendi na mali, lakini ukiwa duniani hakikisha zimekupitia. Angalau umeendesha gari, kwa sababu mbinguni hakuna magari. Umeona sasa? Na najaribu kusaidia, nimekuambia miaka 5 ijayo mbele, kama una ST na kufukuza kanisani. Nisikilize, yani hiyo ST ni wanaouza mchicha, vitumbua. Sikiliza, kuna watu mahali hapa nataka niwasaidie. Kama utanunua hiyo gari na miaka 5 ijayo, ni akupeleka kwa mchungaji ambaye anahakikisha umeenda mbinguni. Tutakutana paradiso, ila mimi sikutaki hapa. Sisi wa baraka za Ibrahimu acha tuwasaidie wengine. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya mti. Angalieni mstari wa 14. Takuwaje maskini? Angalia mstari wa 14, unaongea kitu gani? Siku umeokoka. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu itufikie sisi ambao ni mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Unafikiri Ibrahimu alinena kwa lugha? Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Hakunena kwa alikuwa ni ukisikiliza baraka ya Ibrahim, moja ni utajiri. Niliwaambia hivi, Yesu akuja kuhubiri injili ya utajiri kwa sababu kuna mtu alihubiri vizuri.
Abraham, he preached it better. Yesu hakutaka kuhubiri tena. Maanake mkitaka utajiri mkajifunze kwa Ibrahim. Fanyeni alikuwa anafanya Ibrahim. That is over. Baraka Ibrahim. Kwa hiyo tunaposema ili alifanye imara agano, maanake tunazungumzia ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba sisi uzao wake tutarithi mataifa. Kwa hiyo tunaafikiana mimi na wewe ya kwamba hakuna asili ya umaskini ambayo unayo. Hakuna asili ya umaskini ambayo unatembea nayo. Akili hiyo ifute, ondoa hiyo kitu kwenye moyo wako. Usiziite changamoto ni laana. Changamoto haziwezi kuwa laana, kila mtu anazipitia kwa sababu hauko mbinguni. Usiite mambo magumu yakawa ni laana. Hiyo ndo changamoto ambayo tunaipitia. Ukishakuwa kwenye changamoto unaanza kutem changamoto kama laana. Changamoto sio laana. Zipo kwa ajili ya kunoa, kukufanya kuwa mtu bora zaidi ili ufiti kwenye nafasi ambayo inafuata. Sio laana. Kwa hiyo tumeelewana ya kwamba agano Mungu aliagana na Ibrahim lilikuwa ni agano la utajiri, sababu uzao wake hatakuwa maskini. Tumeona Isaka alikuwa mtu mkuu, Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12. Alafu tunamuona Yakobo alikuwa mtu mkuu, Mwanzo sura ya 30 mstari wa 31 kule chini. Unaona, they were rich people kwa sababu alikuwa na baraka ya baba yao Ibrahim. Haya, mstari wa 29 hapo hapo, mstari wa 29. Mstari wa 29. Muone msome mjiridhisha watu wa Mungu. Sasa mkasema na walazimisha. Wagalatia 3:28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru. Cheki hiyo. Hapana mtu mume wala mtu mke. Usio kusema mimi ni mwanamke, mimi ni mama wa nyumbani. Imesema hapana mtu mume wala mke. Sasa kuniletea hizo propaganda. Mimi ni mama wa nyumbani. Nyumbani haihitaji mama, si ni sawa eh? Inatosha na kufuli. Hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Hey. Na kama ninyi ni wa Kristo, mstari wa 29, bali mmekuwa uzao wa Ibrahimu, warithi sawa sawa na ahadi. Ahadi hiyo ni ipi? Atakuwa mrithi wa ulimwengu. Kwa hiyo inaposema warithi sawa na ahadi, ahadi hiyo ni ipi? Ile ahadi ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu. Warumi sura 4 mstari wa 13. Weka mkono wako mmoja juu. Sema mimi ni mrithi wa ulimwengu. Niko hapa kuibariki dunia yangu kwa jina la Yesu. Hujaongea vizuri, sema mimi ni mrithi wa ulimwengu. Sema tena kwa ujasiri. Kama uko ndani ya Kristo sema kwa ujasiri. Sema niko kuibariki dunia yangu. Sema niko kuibariki dunia yangu. Imagine dunia inakusubiri wewe. Ndio wale wanasema viumbe vya asili vinasubiri kwa hamu kufunuliwa kwa watoto wa Mungu. Ndio hii. Yaani vitu vingine ni vikubwa, lakini sasa kwa jicho la imani vinawezekana. Mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Wewe unapaswa kuwa mrithi wa mataifa. Ninawaambiaga kama vile waga na watania. Imesema utakuwa mrithi wa dunia, mrithi wa ulimwengu. Kwa hiyo sio jambo la ajabu umetoka hapa Jumatatu ukafuata mzigo, ukapita kwanza Uingereza. Alafu baada ya Uingereza ulikuwa ni kutafuta mzigo, umepita tu Uingereza. Alafu kutoka Uingereza unaenda Dubai. Alafu unatumia message kwenye WhatsApp, niko Dubai. Narudi siku ya Ijumaa hivi, unajisikiaje? Kama mchungaji. Ya, kuna mshirika yuko Dubai sasa hivi. Wow. Ndugu yangu, badilisha akili. Biblia inasema utakuwa mrithi wa ulimwengu. Hajasema utakuwa mrithi wa Kahama. Imesemaje? Utakuwa. Aminini neno la Mungu ili maisha yako ya miaka 10 ijayo yasiishie Ushetu, Msalala, Masumbwi. Majina tuachie babu zetu. Yanatosha. You have to shift that. Kuna watu lazima mbadilishe akili. Kuna wengine hapa kwamba yani kwa kweli sijawahi kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa sasa hivi kama ulikuwa unafanya biashara ya vitumbua, mtu akupigia simu, kuna kazi ya kufanya ndani huku Dar es Salaam, anaenda anaacha biashara ya vitumbua, anaenda. Biblia imesema utakuwa mrithi wa ulimwengu. Mataifa ni urithi wako. Mimi nalazimisha hapa angalau 10. Unajua sihitaji kupata watu wote. Angalau hata 10. Mataifa ni urithi wako. Amini tu hivyo mtu wa Mungu. Kwani Kuna kazi ngumu ya kuamini? Ni rahisi ndo, yani waamini tu, yani usio na mashaka kwamba mimi ni mrithi wa ulimwengu. Hapo sasa. Hapo ndo kazi inapoanzia. Mchungaji hatuyaache bwana. Mimi natosha kabisa hapa kama. Sawa. Na mimi kuna watu ambao naongea nao hapa hawataki kutosheka na kama. Sawa kabisa. Mchungaji, mimi kwanza najua kilugha tu. Taweza je cross border? Tatizo namchukulia Mungu kama mjomba aliyeshindwa kusomesha. Wakati Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu. Anafanya chochote wakati wote kwa namna yote. Kwa mtu yote aliyekubali. What if ya kwamba wewe ndo mfanyabiashara mkubwa anayefuata atakayemiliki viwanda baada ya hapo? What if? What if kwamba ni wewe umekaa hapo unanisikiliza? Kwa nini ujifungie mipaka? What if ni wewe? Kwa nini tusikufundishe? Kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa tunasema kwamba yamkini unapita mahali pagumu, lakini ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie Yesu alifufuka. Yamkini umekuwa kitwango sana, lakini ngoja nikwambie kuna faraja kwako. So far haupo kwa huyo mchungaji. Manake wewe ni nasema chuma unoa chuma. Ukiwa na kunoa ujue na kitu cha kimungu ndani yako. Kuna makanisa mangapi kama hii? Kwani usikie sentence kama hii na ujumbe kama huu? Ya kwamba kwa elimu yangu naweza kutoka, naweza cross border. Sasa mimi ni mrithi wa ulimwengu. Tutoke hapo. Maana ndiye Mungu akupae nguvu. Naomba nizungumzie nguvu tano ambazo Mungu anazungumzia hapo. Tukisema maana ni Mungu akupae nguvu za, sio nguvu ya kupata, nguvu za kupata. Hapo nipo kwenye Wagalatia, na nipo kwenye Kumbukumbu sura 8 mstari wa 18. Haya, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Twende hapo, tuangalie nguvu tano ambazo Mungu alizitoa. Nilisema jana baraka inatolewa kwa kutamkwa, kwa kusemwa. Unaona hapo? Sasa tuangalie na kusema maana ndiye Mungu akupae nguvu za. Tuangalie hizo nguvu tano ambazo Mungu anazitoa. Ni nguvu tano alizitoa alipokuwa anamuumba mwanadamu. Nguvu tano. Kwa anaposema maana ni Mungu akupae nguvu za, ndio hizi hapa. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, tuseme baraka inatolewa kwa kutamkwa. Akawaambia, nguvu ya kwanza, nisaidie kuandika moja. Nguvu ya kwanza ni kuzaa. Nguvu ya kwanza ni kuzaa. Anaposema maana ni Mungu akupae nguvu ya kwanza ni kuzaa. Nguvu ya pili kuongezeka. Nguvu ya kwanza ni kuzaa. Nguvu ya pili kuongezeka. Nguvu ya tatu ni kujaza. Nasema replenish, kujaza. Replenish ni pamoja na kupendezesha. Kupendezesha. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchini. Nguvu ya tatu kujaza. Nguvu ya nne kutisha. Nguvu ya nne kutisha. Alafu nguvu ya tano kutawala. Kwa hiyo Mungu anaposema kwa maana ni neno la Mungu anaposema kwa maana ni Mungu akupae nguvu za kupata utajiri, maana yake kuna nguvu ya kuzaa, kuna nguvu ya kuongezeka, kuna nguvu ya kujaza, kuna nguvu ya kutisha na kuna nguvu ya kutawala. Kwa hiyo tunaposema baraka ya Mungu tajirisha, maana yake nini? Ndani ya baraka kuna kuzaa, kuongezeka, kuitisha, kutawala, no, kujaza, kutisha na kutawala. Ndio nguvu tano ambazo ziko ndani ya baraka. Alafu nisikize kwa makini, unazo ndani. Mifungo kama hii ndio inazichochea hizo nguvu. Yes. Kwa hizo ni nguvu ambazo umezipokea tayari. Tunaposema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo baraka zote za rohoni ndio hizo sasa. Sio moja wala sio mbili, ni tano. Kwa anaposema ametubariki, hebu fungueni kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Haya, nisaidieni chap chap. Naamini nimefika. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje?
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki.
Aha. Aha. Atakaye tubariki. Tukifunga sana, tukihudhuria sana ibadani, atatubariki. Kwa hiyo aliyetubariki ni wakati ujao, ni wakati uliopo, ni wakati uliopita. Uliopita. Aliyetubariki maana ni siku umeokoka. Ehe. Kwa baraka ya rohoni.
Kwa baraka zote za rohoni.
Kwa baraka ya rohoni. Kwa baraka ngapi? Zote. Imagine hii installation ilidumbukizwa ndani yako nda. Oh my good God. Mungu ni wa ajabu sana. Ndani ya wokovu kuna vitu vifuatavyo. Ndani ya wokovu. Wokovu ni sawa na mtu ambaye ananunua kifurushi. Ananunua kifurushi. Akinunua kifurushi, ndani ya kifurushi kunakuwa na vitu vingapi? Vitatu. Kunakuwa na message, kunakuwa na bando MB, alafu kunakuwa na dakika. Kuna mtu ambaye ananunua kifurushi anatumia MB peke yake. Dakika hatumii na SMS hatumii. Kuna mwingine ambaye ni mtaalamu wa SMS. Kuna watu wengi mahali hapa mnatumia vile visimu vya tochi, hamtumii smartphone. Na waga mnanunua MB zinabaki. Kwa iko hivi, ulipookoka ulipata kifurushi. Kile kifurushi kina vitu vitano. Kile kifurushi kina nguvu tano. Au niseme kwa lugha nyingine nzuri zaidi, unaweza kununua simu ya smartphone. Simu yangu ya smartphone hii inafanya kazi nyingi. Hii inaweza kutumia kuandikia vitabu. Hii tena naandika kwa urahisi zaidi kwenye simu yangu kuliko hata kwenye kompyuta. Alafu hii inaweza kusoma documents za PDF. Hii inaweza kutumia video za nani, program za kuedit video. Hii hapa simu hii inatumiwa kuendea live, ibada za live. Simu hii naweza kuinstall WhatsApp, Facebook. Simu hii, so ni kweli tunaweza tukawa na smartphone wote, lakini ukicheki matumizi utagundua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa mara pili alipokea kifurushi kina vitu vitano, sema kina nguvu tano za kina nguvu tano za kumfanya mtu kuwa tajiri. Kwa inategemeana tunazitumiaje zile nguvu kuwa wale watu ambao Mungu alitaka kuwaona hapa duniani, kuwa wale watu ambao Mungu alikuwa anatafuta kuwaona. Kwa hiyo iko kwenye matumizi ya nguvu ulizonazo. Kwa hiyo wakati Mungu anakubariki, alikwambia zaa, alikwambia ongezeka, alikwambia jaza, alikwambia tisha, alafu alikwambia tawala. Tano. Mwanzo sura ile ya 9, chap chap. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Na zimekaa vizuri, yani zimekaa zimepangana vizuri. Huwezi kuongezeka isipokuwa umezaa. Huwezi kujaza isipokuwa umeongezeka. Zinategemeana. Huwezi kuruka mojawapo. Kuna nguvu inaitwa nguvu ya kuzaa. Unayo? Na kwenye maombi haya ya mfungo hayatufanye tuanze kuomba Mungu tupe nguvu ya kuzaa. No, unayo ndani, inachochewa. Ni sawa na mtu ambaye ameloana petroli. Haitamdhuru mpaka mtu mmoja achukue njiti ya kiberiti, afanye pshu, afanye jaribio yao hilo zoezi. Utagundua kwamba ulikuwa unatembea na maji. Ulikuwa unatembea na nguvu ya kutafuna kwa sekunde moja ukafa. Kwa vivyo hivyo pia unaweza kuwa unatembea na baraka kama mtu ambaye ameloanishwa petroli, nguo zake zote zimejaa petroli. Ha? Yule mtu akaenda kwenye jiko la moto akasema ngoja nikaote moto, anaenda kufa. Ndivyo ambapo pia na wewe pia unatembea na hizo nguvu tano. Tunapoomba maombi ya mfungo namna hii yanakufyetua ndani, kuwasha kile kitu na kwa yule mtu ambaye Mungu anamtegemea na anamsubiri. Mwanzo sura 9 mstari wa 7. Mwanzo sura 9 mstari wa 7. Angalia maneno Mungu anawaambia wale watu. Watu watatu tu. Watoto wa Nuhu. Angalia hivi vitu vya ajabu sana. Mstari wa 7. Nanyi zaeni. Anarudia tena. Zaeni mkaongezeke. Zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Mungu akaambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Watu wa Mungu, angalia mstari wa 19 naupenda. Mstari wa 19 kuelekea mstari wa 21. Mstari wa 19. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Mungu alijaza dunia kwa watu watatu. Anashindwa nini kujaza kama kupitia wewe? Kwani usiinue imani yako? Angalia, hiki ndicho ambacho kiliwahi kuchokoza imani yangu, kwamba hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao wangapi? Watatu. Mungu hakuhitaji watu milioni 1 ili alete watu bilioni 7. Alihitaji watu watatu kuleta watu bilioni 7. Na kwa hao watatu nchi yote ikaenea watu. Mstari wa 20, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Maona sasa, niliwafundisha kule kwa zile wiki zilizopita kwamba ndio hii kanuni ya wazo. Maana Nuhu akawa na wazo la kilimo, akaanza. So sio kafikiri yote hapa tunaongea, utakuwa umekaa nyumbani tunaimba ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, naenda kuzaa, naenda kuongezeka, amesema mchungaji naenda kutisha. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Alafu kimaliza enda kulala. Haifanyi kazi kwa namna hiyo. Tajua bure. Mtu akufa na umaskini sio kanisingizia mimi. Angalia, baada ya kubarikiwa alifanyaje? Alilima. Usio chawi, mtu wa Mungu. Sio kafikiri ya kwamba tumeambiwa tutazaa, mtazalia wapi? Tunaanzia na wazo, lima. Kama sio kulima, chukua bidhaa fulani anza kuuza. Usio uchawi. Kanisani sio sehemu ya uchawi, ni sehemu ya kanuni. Naona Bwana, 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 Bwana. Naona naona kama kuna A R A A ya, naona Range Rover, naona Range Rover. No, sijui ndio. Usipofanya kazi utaiona. Mungu sio mchawi. Usipofanya kazi utaiona. Mungu sio mchawi. Oh. Haya. Kwa hiyo akaanza kulima. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Mungu anakupa wazo. Si ni sawa eh? Fanya biashara fulani, chukua bidhaa fulani, pelekea wateja. Anza kuuza, kama ni mandazi hayo. Kama ni kwenda Uganda, chukua nguo, leta, tafuta soko kama. Kama ni kuchukua mazao kule shambani, leta mjini. Kwa hiyo kabla ya hizi nguvu tano kuanza kufanya kazi, lazima kwanza apandie wazo kwenye roho yako. Kama alivyompandia wazo Nuhu la kulima, angekaa angekufa na njaa na baraka yake. Kwa hiyo ukishapokea hilo wazo, mimi nitaanza kupika. Mimi eneo langu ambalo niko bora zaidi ni kupika. Eneo langu ni kushona. Eneo langu mimi ni fundi. Eneo langu ni hili hapa. So kutokea pale ndo hizi nguvu zinaanza kufanya kazi. So maanake kichocheo cha hizi nguvu ni wazo ambalo Mungu anakupa. Wazo ambalo Mungu anakupa ndio litaamsha hizi nguvu tano. Tofauti yako na walioko nje ni ipi? Tofauti yako ni kuwa na ufahamu ya kwamba una baraka. Wao hawana baraka. Unaweza kuniambia kwamba so wote tunafanya kazi, wote tunalima mchungaji, so jambo gani ambalo ni jipya? Sikiliza mtu wa Mungu, baraka sio maneno, ni nguvu. Una nguvu ya kusustain uwe na matokeo sasa hivi. Una nguvu ya kufanya matokeo yako ya dumu yaende kwa watoto. Una nguvu ndani ya kufanya matokeo yako yakae mpaka yaende kwa wajukuu na vitukuu, mpaka kizazi cha tano waseme ya kwamba baba Mungu alimbariki. Ndio maana tunafurahia hiki kitu leo. Hizo ndio nguvu tano ambazo nazo ziko ndani yako, uzitafute. Maanake ile idea ambayo unayo, unarudi chumbani kwako unaambia Mungu umenipa nguvu ya kuzaa. Hii biashara lazima izae, lazima iende kwa jina la Yesu, kwa sababu umenipa nguvu ya kuzaa. Ukishajua jambo, una walali sasa wa kumdai Mungu, kwa sababu umeshapata kitu. Umeelewa kwamba kuna nguvu tano ndani yako za kufanya huyo mtu ambaye Mungu alikuwa anamtaka. So unaweza kwenda kwenye maombi unasema Baba nakushukuru kwa sababu ndani yangu kuna nguvu ya kuzaa. Ndani yangu kuna nguvu ya kuongezeka. Naongezeka kwa jina la Yesu. Ukishamaliza kufanya yale maombi unaingia kazini. Hiyo ni tofauti yako na watu walioko nje. Yes. Kwani Biblia inasema kwamba utajiri uko kwangu. Utajiri udumuo na haki pia. Kwa nini anasema vile? Ni kwa sababu gani? Mungu amekupa nguvu tano za kufanya usustain. Tena usibebwe na mfumo ulioko duniani. Uwe na matokeo ambayo yatakaa.
Wanao watayaona. Ndio maana tunakufundisha una nguvu tano ndani yako. Una nguvu ya kuzaa, una nguvu ya kuongezeka. Jaribu kufikiria hili kanisa miaka mitatu iliyopita. Miaka mitatu iliyopita. Mitatu iliyopita. Ndio, yani hivi mlivyokaa hivi? Hapana, ni wengi ibada za Jumapili. Wengi yani hapa ndo mko wengi mno. Yani hapa mlipo mlikuwa mlivyokaa hivi, palikuwa bado pana magap mengi. Hapo kuna viti vinne havipo, havijakaliwa, hapa vitatu havijakaliwa yani. Hapa katikati kuna wawili hawajakaa. Jaribu kufikiria miaka 4 iliyopita ingekuwa hali hiyo iko mpaka sasa hivi, maana yake ingekuwa ni ishara kwamba hakuna baraka inafanya kazi kwenye madhabahu, kwa sababu haiongezeki. Haiongezeki. Kwa hiyo ukiona mtu aongezeki mahali, tunaanza ku question kuna shida kwenye mfumo wa baraka. Kwa sababu baraka ikienda mahali lazima imfanye mtu azae na aongezeke. Mtu mwenye baraka lazima ataongezeka tu. Mtu mwenye baraka lazima atajaa. Yes. Kuna wakati jina langu lilienda vibaya sana kwenye mji huu. Sio kwa sababu ya dhambi. Lilienda kwa namna fulani. Mpaka nikaanza kumuuliza Mungu, sasa hii kitu inakaaje? Akaje? Mungu akaniambia kwamba hivyo hivyo nitakufanya baraka hapa hapa. Sio mji mwingine, hapa hapa. Paka, unajua unapaswa kuwa na hiyo akili mpaka uwe na akili ambayo inakwambia kwamba mpaka watakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yaani mpaka watakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. So I am the blessing. Mimi ni baraka kwenye mji huu. Na wewe pia kwa eneo lako jifunze kujishawishi kwamba mimi ni baraka kwenye mji huu. Sio tu kwamba nimebarikiwa, mimi ni baraka. Weka mikono yako miwili, jiambie mimi ni baraka. Unajua nini maana unaposema maneno? Unachochea kile ambacho umeshakielewa kwenye neno. Ya kwamba unashiriki baraka ya Ibrahim, mtu mkuu. Weka mikono yako miwili, sema mimi ni baraka. Jiambie tena kwa ujasiri. Sema tena kwa ujasiri. Unaona sasa? Kwa hatuko vile tulivyokuwa. Hatuko vile tulivyokuwa. Just imagine sasa hivi tunaenda. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba madhabahu kuna baraka inafanya kazi. Tunaenda tunapanua hapa na mpaka Jumapili tutakuwa tumeshamaliza, tunapanua hapa kupata watu. Tunaenda. Miaka miwili ijayo ukija tumeshanunua ile eneo. Tunaenda. Hii inakuja miaka miwili nimemnunua na huyu jamaa. Kwenye kwa upendo. Sio kujivuna, ni upendo tu. Upendo tu. Upendo. Kuna wakati nikitembea nikiangalia nasema hivi, oh, ofisi ya mchungaji. Oh, nikiangalia pembeni hivi, oh, sawa sawa. Kwa hiyo ni upendo tu kwamba maeneo yote yapo kwa ajili ya ABC. Upendo. Nani atafanya? Kuna Mungu mbinguni, sio mwanadamu. Semeni amen kwa ujasiri. Usibaki tu kibinadamu. I am not a human being. I am more than a human being. Sikiliza, I am not human being. Ni kweli mimi ni karamasove angraziso parada. Jamani, tujiulize maswali. Mtu anakuja kwa mfano, unamwombea, alikuwa amesimama, bonge la mwanaume limekaa hivi. Pastor, naumwa hapa. Alafu la kuangalia hivi, jitu kubwa. Alafu unasimama unaliangalia juu. Kwa hiyo lazima uokoke. Sawa eh? Lazima umpokee Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unaona mnaangaliana hivi. Alafu unasema kwa jina la Yesu, shetani mwachie mtu. Mwanaume anapiga jimu na anaanguka. Mnaanza kumuinua pole pole. Unajisikiaje? Najisikia mwepesi bwana. Alafu ananiambia mimi ni mwanadamu wa kawaida. Mbona wengine hapa ni matomaso. Subirini tu atakapotokea. Hapa haondoki mtu. Tunamtumikia Mungu mbinguni. Hapa hapa miaka miwili au mitatu ijayo utakuta hapa kuanzia kule ni mabango karibu Assembly of Believers Church. Upande naomba usinipige makofi, jililie wewe na nafsi yako. Usipige makofi mimi. Jililie wewe na watoto wako. Yaani sasa nisikilize sasa. Mimi nikiwa naomba hapa naangalia hiyo picha. Naangalia. Siku moja nikawa nasema kitu fulani kwenye roho. Namshukuru Mungu alikisema Mwalimu Mwakasege, nilifurahi. Nilikuwa nasema hivi, alikisema Mwalimu Mwakasege, nilisema nani? Nimekuwa nikiomba mara nyingi hapa. Namwambia Baba, katika jina la Yesu, saa inakuja na saa ipo ambayo mji huu watu watauliza, hii siku watu wameenda wapi? Bodaboda zitakuwa hazitembei, bajaji zitakuwa hazitembei, magari yatakuwa hayatembei. Wataulizana watu wameenda wapi? Wataambiwa wameenda Nyanga Kivulini. Yaani nikiwa natembea hivi najiambia maneno.
Yaani ndani najiuliza haya maswali, jamani, watu wameenda wapi? Alafu mimi nawajibu wameenda wapi? Nyanga kivulini. Ni ibada ya Jumapili leo. Yaani mimi najua na kuelekea ni kwamba itafika mahali ambapo tukiwa na ibada ya Jumapili mpaka ndege hawatembei. Yes. Mpaka ndege hawaruki. Mpaka ndege hawaruki. Mpaka ibada itakapoisha unasikia pana ukimya, yaani kama vile mvua inataka kunyesha. Ibada inaendelea. Utukufu wa Mungu uko pale. Ndiko tunakoenda.
Amen.
Ndiko tunakoenda. Yaani alafu hii barabara hii mara nyingi nikiangaliaga inaambia mnatiana moyo tu, hii barabara itakuwa barabara ya Nyanga. Tutaifunga. Jumapili sasa watu watakuwa wanapaki wapi? Wataanza kupaki kuanzia kule Usalama Taifa. Kote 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 kote. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu. Hii barabara zetu lazima wakae askari wanalinda linda wamekaa. Mungu ndiye mtumikia anaishi.
Amen.
Sikiliza. Alafu ni mchungaji yule yule ambaye naendaga kunyoa pale line police. Yule yule. Yule yule. Yule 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 yule. Watatembea watakuja kulinda. Yes. Tuangalie kama wengine wamekuja na mabomu. It's very simple. Ndivyo itakavyokuwa mnapimwa. Sasa hivi mnaingia tu kwa sababu nawaamini. Kesho mtapimwa mlangoni, kesho mtapimwa mlangoni. Mimi hapa takuwa sikujui. Takuwa na njia yangu nyingine, mimi sipimwi. Lakini utakuwa unapimwa. Ukipita mashine ile unatoka tena, naambia hamna. Toa ulivyo navyo. Litakwaje kwaje neno hilo? Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Haya, niangalie usoni vizuri, niambie yatakwaje kwaje haya mambo. Nisikilize, Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli, na wazo litakazaliwa baada ya hapa litamtukuza Mungu aliye mbinguni. Sema amen kwa ujasiri. Hatufanyi hasara kuomba, hatufanyi hasara kuja mahali hapa, hatufanyi hasara kumtafuta Mungu. Mungu aliwaambia, enyi wana wa Yakobo, hamkunitafuta bure. So we don't seek God in vain. Hatumtafuti Mungu bure. Tunamtafuta Mungu mwenye miguu anatembea, mwenye mikono anashika, mwenye macho anaona, mwenye akili anafikiri, mwenye mdomo anasema, mwenye hisia anaweza kutembea na kumfanya mtu mmoja kuwa mtu wa maana hapa kwenye mji huu. Eh? Shala Ibrahim Rasul. Najisikia upako hizi siku zinaisha vizuri. Sababu watu hapo wanakuwa watu wa maana kwenye mji huu.
Amen.
Utaenda tu hata kama ulikuwa hutaki. Mimi kama muamini Mungu wewe, mimi namwamini Mungu ninayemtumikia kwa ajili yako. Wewe sio mtu wa kawaida kwenye mji. Unafanya nini? Watu wamjua Mungu wao watakuwa watu wa katikati, watakuwa watu wa chini, watakuwa dari na kutenda mambo makuu. My good God. Nikiwa nimekaa naomba mwenyewe, naona. Nikifumba macho yangu naona. Naona watu mataifa mengine wanakuja. Sikiliza. Je, neno jema laweza kutokea Nazareti? Ndiyo, ndo hili hapa ndo unaliona. Unazungumza kitu gani Filipo? Ndo na Nathanael, ndo hili ndo unaliona. Nazareti kabisa, Nazareti mji mdogo kama neno jema linaweza kutokea. Na wewe ambaye hujasoma, huna ndugu, huna connection mtu wa Mungu, usijali, tuko kundi moja. Hauna mtu Ikulu, hauna mtu bungeni, hauna mtu wizara ya afya. Kuna watu tuko hivyo yani. Hamna wizara ya afya, hamna wizara ya madini, yani wote hamna kitu. Connection yako ulionayo ni mbinguni tu. Ikitiki hiyo ndio imekwenda. Umekuwa yule mtu ambaye Mungu alikuwa anamtaka. Nje hapo hamna kitu. Utazurura hapa duniani. Yes. Una nguvu tano ndani za kufanya kwa yule mtu ambaye Mungu anamsubiri. Za kufanya kwa yule mtu ambaye atatikisa mji wa kama. Za kufanya tutafute kuona who is this man? Alifanya kitu hiki ni nani? Si wati moyo, huyu ni uhalisia. Imani kuwa na hakika na hivi vitu. Huyu ni nani amefanya haya? Alafu atamtukuza Mungu. Bwana atawabariki ninyi na miisho ya dunia itamcha. Inafika level ambayo kwa investment ambayo unayo kwenye huo mji, watu wakiangalia hivi wanasema kweli huyu ndugu ana Mungu.
Nisikilizeni kwa makini. Watu ambao mnaona hapa mjini, devil worshippers, wanapanda na kuanguka. Ndo destiny yao. Hakuna kesho kwa waovu. Wako leo, kesho wapo. Ni kama majani, wananyauka na kwenda. Anaye replace hiyo mifumo ni sisi. Tunaweka mifumo migumu zaidi ya kukaa mpaka vizazi. Tunaweka baraka ya vizazi
Amen.
na nguvu ya kuzaa, na nguvu ya kuongezeka, na nguvu ya kujaza, na nguvu ya kutisha, nina nguvu ya kutawala. Wapokea wingi wa neema na kipawa chake, watatawala katika maisha kwa yule mmoja Kristo Yesu. You are not alone. Uko peke yako. Unatawala katika maisha katika Kristo Yesu. Kwenye eneo lako la wito, Mungu atakufanya utawale tu. Nasema kwenye eneo lako la wito. Mungu anaweza kuwafanya watu wakatoka mikoani kufuata wewe. Mtumaini Mungu. Nisikize kwa makini, mtumaini Mungu. Acha kuangalia mazingira na status. Mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu, japo mwanzo wako utakuwa mdogo, lakini kama huo mwanzo umembeba Mungu, hauwezi kuishia hivyo. Mwisho wako utazidi sana. Acha niongee kinabii sasa. Hata kama ni mwanzo mdogo, lakini kama huo mwanzo mdogo umembeba Mungu. Mwanzo mdogo ulikuwa ni Yesu, alikuwa peke yake mwana wa Mungu, lakini wote wampokeao aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Leo tunatoa Mungu zaidi ya bilioni 2. Mwanzo ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho ulizidi sana. Hata kama unachokifanya kwenye mjuni ni kidogo, ukishapata ufahamu huu, mwisho wako utakuwa hivyo ulivyo. Nasema mwisho utakuwa hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Sema nayo baraka. Sema baraka ya Ibrahim iko juu ya maisha yangu. Sema hiyo baraka inafanya kazi juu yangu kwa jina la Yesu, inafanya kazi juu yangu. Usichukulie vitu kirahisi rahisi. Anza kuwaza kama wewe ni unashona, kama unashona nguo, anza kuwaza kuwa na jengo zima lenye watu zaidi ya 20 ambao umewanunulia cherehani wewe, ambao umewaajiri kwa jina lako, ambao wanakuta cherehani viko pale, wanashona na zile fedha unachukua wewe, unalipa mshahara wenyewe. Anza kuwaza hivyo. Mchungaji, hii saluni tunabangaiza bangaiza. Please and please. In this life we are not bangaiza ya kala bashanda. Fire on you. Bangazai ba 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 aya. Tuko hapo mchungaji, tunasogeza siku. Hausogezi siku, unaweka alama kwenye siku. Hatuko hapa kusogeza, tunaweka alama. We impact even days. Tunaziachia alama siku. Ukiomba namna hii rohoni, unaweka alama kwa ulimwengu wa roho. Hatusukumi siku, tunaziimpact, tunaziwekea alama, tunazipandia mbegu mbinguni. Nyie mnawaza ya kwamba tumekuja kuomba kivulini. Let me tell you, ni wa provoke tu kimoja alafu taingia kwenye maombi. Sikiliza. Ibrahim alikuwa anatembea. Alipofika Luzu akamwabudu Mungu, akajenga madhabahu pale Luzu, akaweka jiwe. Baada ya pale, yeye alifikiri nimeenda tu kuabudu, alifikiri tu nimeenda tu kuomba, alifikiri tu niliomba tu pale, akaondoka. Aliweka madhabahu pale, akaondoka. Mande gobasai zelush angraziza baradea saparadego lima shakatapaya. Tulie kidogo, kaeni kidogo. Naomba niambie kitu kimoja cha ajabu sana. Unamwona mwanae Yakobo, mjukuu Yakobo, anatoka na baraka ya Isaka. Unaona ile tu kwamba amebeba baraka ya Ibrahim, ile tu kwamba kaondoka na baraka ya Ibrahim, alivyokuwa anatembea akajikuta amelala Luzu, exactly kwenye madhabahu ambayo alijenga baba yake. Kichwa namna hii, baraka ya Ibrahim ilikuwa inamwambia Yakobo, pita hapa, kata kona hii, lala kwenye hili jiwe. Aya, angalia, baraka ya Ibrahim ilikuwa inamwambia kata kona, pita hapa, njoo kwenye hili jabali, lala hapa. Baraka ya Ibrahim. Maana Yakobo hakuwa peke yake, alikuwa na Mungu juu yake. Mungu wa Ibrahim alikuwa juu yake. Huyo ndo Mungu atakaye kuposition.
Huyo ndo Mungu atakayekuweka kwenye nafasi ndani ya mji. Huyo ndo Mungu anayejua exactly uwekeze wapi, uweke wapi hiyo biashara, ufungue. Anajua. Ai, my, my. Anajua, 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 anajua. Anza kumwamini huyo Mungu wa Ibrahim. Yakobo automatic akajikuta Bethel. Oh my good God. Yakobo anapeleka kichwa namna hii, anapata usingizi, ile analala, ngazi ikatokea mbinguni, ikashuka kutokea mbinguni. Malaika wakawa wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, maana palikuwa na uwepo wa Mungu. Unamwambia Yakobo, wewe sio mtu wa kawaida kwa sababu umebeba kitu cha Ibrahimu. Unaambia wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida kwa sababu kuna kitu umekibeba cha Ibrahimu. Angalia, baada ya hapo Yesu akamtokea juu ya ngazi akamwambia Yakobo, haujaondoka tu na wizi. Sio tu kwamba umebeba baraka ya Esau, ile tu kwamba umefanikiwa kuondoka nayo. Mimi ndio Mungu wa Ibrahim, mimi ndio Mungu wa baba zako, ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka. Akamtokea akamwambia atambariki na kumfanya kuwa taifa kubwa. Hi good God. Yakobo alifikiri amelala tu, alifikiri analala tu, kumbe alikuwa anajiposition kusikia sauti kutokea mbinguni, kwa sababu alikuwa na baraka za Ibrahim. Akainuka pale, alivyoamka akasemaje? Oh, mahali hapa panatisha kama nini! Mahali hapa ni lango la mbinguni. Wewe ukiwa umekaa yamkini kwenye anga kivulini sasa hivi unafikiri nilikuwa naomba tu. Hapana, sio nilikuwa naomba tu. Mwenzako alisema amelala tu, lakini mbingu ikafunguka. Yamkini ndio Mungu anazungumza na wewe muda huu. Najisikia upako Roho Mtakatifu. Yamkini ndio Mungu anazungumza na wewe sasa hivi. Mbingu zako zimefunguka sasa hivi kwa jina la Yesu. Unajua Mungu anasema nini na wewe? Hautafanikiwa kwa bidii ulizonazo. Hautafanikiwa kwa sababu unajua kwa asubuhi na mapema. Hautafanikiwa kwa sababu umesomea iko kitu. Utafanikiwa kwa sababu kuna kitu umekipokea kiko juu yako, kinaitwa baraka ya Ibrahim. Hiyo ndo baraka ambayo itakufanya kuwa mtu mkuu kwenye haya maisha. Hiyo ndo baraka ambayo itakuweka kwenye nafasi. Utaingia mahali utasema ilikuwa ni bahati mbaya, kumbe ulipaswa kuwa hapo. Hautakosea kwa jina la Yesu. Akasema mahali hapa ni mlango wa mbinguni. Kwa hiyo maanake baraka ilimposition bila yeye kujua. Baraka ilimposition bila yeye kujua. Kwa sababu Mungu amekubariki kwa baraka ya Ibrahim, Mungu atakuweka panapo nafasi. Yamkini ulikuwa hujui exactly ufanyaje fanyaje, unakimbia unamwogopa ndugu yako Esau asiyekakuwa, lakini kwa sababu kuna kitu kimekaa juu yako, hautaishia kwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Miaka kadhaa mbele, yamkini ilikuwa ni miaka 14, 15, anarudi Malokebasuta. Alipita akiwa mtu mmoja, alipita Yakobo akiwa mtu mmoja, alipita Luzu akiwa peke yake, lakini mara hii anarudi akiwa na makundi matatu ya wanyama, matatu ya wanyama. Anamwambia kakake Esau, bwana wangu amenibariki. Alienda mmoja. Watu wa Mungu, mwangalieni baba ya, hebu angalieni ule mwamba mlikotolewa. Kuna mwamba ambao mlichongwa mkatolewa pale. Wewe umechongwa kutokea kwenye mwamba unaitwa Ibrahim. Umechongwa mle. Mwangalieni baba yenu Ibrahim na mama yenu Sara, na alimwita akiwa mmoja. Mungu alimwita Ibrahim akiwa mmoja, wala hakumwita akiwa wengi, alimwita akiwa mmoja. Anasema nikambariki nikamfanya wengi. Yakobo kwa sababu alitoka na baraka ya Ibrahim, alitoka mmoja, lakini akarudi na wanyama wengi, akarudi na watoto waliobeba makabila 12 ya Israeli. Sema kwa sauti, ninayo baraka ya Ibrahimu. Sema tena kwa ujasiri, sema kwa sauti,